Mahali popote pa kazi, ili kuwe na ufanisi, jambo la kwanza, watambue wahasibu, waheshimu wahasibu, ili wakupe matokeo unayokusudia kuyapata. Nataka niwaombe wahasibu, mtambue kuwa taaluma yenu ni muhimu. Kaisimamieni bila woga. Ijalini taaluma yenu. Mjue kuwa chochote kinachotokea, lawama zitakuja kwenu. Kama kuna fedha zipo kwenye taasisi zimetumika, basi zitumike kwa malengo yaliyokusudiwa, na kwa vyovyote vile mzuie hasara inayotokea. Inawezekana wakati mahali fulani kukatokea vitu ambavyo viko nje ya mifumo ya kifedha. Ninyi simamieni taaluma yenu kusema kuwa utaratibu ni huu na ni lazima ufuatwe. Ni bora kuchukiwa ila ukasema ukweli, kwa sababu ukweli utakuweka huru na wewe utakuwa huru kweli kweli. Michael Carter aliwahi kusema, "Accounting is the art of turning chaos into clarity and confusion into financial wisdom." Kwa vyovyote vile, kama hatuna taaluma ya uhasibu, rasilimali haziwezi kusimamiwa vizuri na matokeo yake kutakuwa na lawama isiyokuwa na sababu. Mhasibu kama mtu anayekaa wakati wote ofisini kuangalia fedha zinazoingia na kutoka, kuangalia faida na hasara ya kampuni. Ana bahati mbaya kuwa wakati wote anasimama kwenye pembe ya lawama zaidi kuliko ya pongezi pale jambo jema linapotokea. Nitatoa mfano. Wakati taasisi inapata hati chafu kutoka kwa mdhibiti mkuu wa serikali, pengine kwa mfano, atakayelaumiwa sana ni mhasibu. Lakini itakapotoka hati safi, atakayepewa sifa ni mkuu wa taasisi. Ni mara chache sana kumkuta mhasibu anapongezwa ama anapewa maua yake kwa Kiswahili cha hapa. Lakini likiharibika jambo, fedha zimepotea, utakuta pengine mkubwa wake ndio amesababisha, yeye atabeba huo mzigo.